Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Novemba 24, 2021 ilikuwa ni siku poa sana kwa star muziki kutoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, anafahamika kwa jina la Cheed, baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bench since ametambulishwa kama msanii rasmi wa lebo hiyo bila kutoa ngoma yoyote. Cheed bana, leo ilikuwa ni siku yake na ilipewa jina la Cheed Day. Yeah, kila mtu alikuwa anataka kusubiri kujua nini ambacho Cheed atakuja nacho, lakini bad news ni kwamba siku hiyo haitokuwepo tena. Yani leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 Cheed hatoachia kazi zake kama ambavyo ilikuwa imetangazwa hapo awali. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza ukaipata kwenye maduka yote Tecno, simu yenye uwezo wa kutosha. Yes, lakini pia utaipata kwa bei nafuu sana. Unaweza kutembelea maduka yote ya Tecno nchi nzima, lakini pia hata nje ya Tanzania utaweza kupata simu hii ya Tecno Camon 17. Lakini pia inapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops na computers aina zote. Ukihitaji laptop aina yoyote ambayo unaijua wewe katika dunia hii utaipata pale ndani ya Webline Computers. Lakini pia ukihitaji computer yoyote unayohitaji pamoja na accessories zake zote utazipata ndani ya Webline Computers. Sasa as I told you kuhusiana na Cheed bwana, leo Septemba 24 mwezi wa 24 2021 ilikuwa ni siku yake ya muhimu sana. Naamini hata yeye mwenyewe alikuwa anaisubiria kwa hamu sana siku ya leo kuona kwamba ni nini ambacho anaenda kuwapelekea Watanzania baada ya miaka kadhaa kukaa kimya, kwa sababu tunafahamu ni mwaka juzi Killy na Cheed walikuwa chini ya lebo ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Ali Kiba, lakini baadaye tukaja kutambulishwa tena kwamba wamehama kule Kings Music na wamehamia Konde Music Worldwide. So watu wengi wakataka kusubiri kujua nini ambacho wako nacho. Ameanza Killy kafanya vizuri, kaachia ngoma zake mbili mpaka sasa, nyingine akiwa amemshirikisha Harmonize, ameachia ngoma tatu na mbili akiwa ameachia yeye mwenyewe, na of course mapokezi yamekuwa mazuri sana. Na sasa hivi imekuwa ni zamu ya Cheed, watu kusikiliza kujua nini ambacho Cheed anakuja nacho kwenye muziki. Na bad news ni kwamba siku hii sasa Cheed hataweza tena kuachia kazi zake kama ambavyo ilikuwa imetangazwa hapo awali. Na kwa mujibu wa uongozi wa Konde Music Worldwide kupitia ujumbe ambao Harmonize ameshare kupitia kwenye Insta story yake ni kwamba kuna sababu ambazo zimejitokeza ambazo ziko nje ya uwezo wao, wameamua kughailisha siku ya leo na watatangaza tarehe nyingine ambayo watamtambulisha Cheed, watatambulisha nyimbo za Cheed, kwa sababu Cheed tayari ameshatambulishwa, ila ni utambulisho tu wa kazi zake, yani nyimbo zake ambazo anaanza kuziachia kwa mashabiki zake akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Harmonize kupitia Insta story yake ameandika, siku zote mwenye subira bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnamsubiri Cheed, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wetu, Cheed Day haitokuwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endelea kumfollow your favorite artist Official Cheed katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo na kusubscribe YouTube channel yake Cheed. See you soon. Umeelewa? Huu ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia kwenye Insta story yake akiwataarifu watu bwana, yeye kama CEO bwana, jamani, siku ya Cheed haitokuwepo leo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Sijui ni kitu gani ambacho kimepelekea naniliu hii Cheed Day kutofanyika leo, kwa sababu watu walikuwa wanasubiria kwa hamu sana, na kwa kiangalia labda kazi hazijapanda au nini ambacho kimesababisha hilo kutokea. Hatufahamu, hawajaweka wazi. Amesema sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao ni sababu gani? Msanii hajafanywa usajili miezi yote hiyo msanii amekaa kweli hajakamilisha mambo kuhakikisha kwamba wanamwachia, au ndo kile ambacho mashabiki wameanza kucomment kwamba oh, namuogopa MacVoice, kwa sababu MacVoice anatambulishwa leo pia tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 chini ya record label ya Next Level Music. Anamuogopa au la? Lakini pia nije kwake mwenyewe Cheed. Cheed naye ameposti picha yake na kuandika, yo mambo vipi? Ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi na dhati mashabiki zangu. Cheed Day haitokuwa tena tarehe 24 mwezi wa 9 kama ilivyopangwa. Najua mnaisubiri kwa hamu sana, lakini nawaomba samahani sana kulingana sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nitawataarifu ni lini ama siku gani. Tafadhali endelea kusubscribe YouTube kwenye YouTube channel yangu. See you soon. Dear God, kipindi unanibariki, usiwasahau na mashabiki zangu. Kamalizia na emoji ya kopa. Yes. Umeona? Huu ndio ujumbe ambao ameuandika Cheed kupitia kwenye Insta account yake akiwataarifu mashabiki zake, bana jamani, Haitokuwepo tena Cheed Day. Sasa watu wamepita wameanza kucomment, comment zimekuwa nyingi sana, as you know, mashabiki umeona mashabiki bwana woga naongea mengi sana. Harmonize pia amepita amecomment hapa, the most talented guy, umeona. Lakini pia kuna mwingine pia amepita amecomment umezingua. Yani watu wanaumia kwa sababu watu wako wanasubiria kwa hamu sana kuona lini wataachia kazi zao. Cheed anakuja na nini kwenye game ya music? Ndio kitu kikubwa ambacho watu wanasubiria sana kwa hamu kuona nini ambacho Cheed yuko nacho, kwa sababu uwezo wa Cheed tayari umeshaonekana kwa watu, haswa alipokuwa chini ya Kings Music, na uwezo wake ulikuwa unaonekana kwa watu kabisa. Yes, uwezo wake ni mkubwa. Sasa watu wanasubiri kuona Cheed wa version ya Konde Music Worldwide atakuwaje. Ndicho kikubwa ambacho watu walikuwa wanasubiria sana kwa hamu, kwa sababu kama uwezo wake wa awali walishauona, inakuwaje sasa hivi Cheed anakuja na kitu gani? Ndio maswali ambayo mashabiki walikuwa nayo. Lakini kuambiwa kwamba Cheed Day imeahirishwa alafu hatujapewa sababu, pia lazima mashabiki wa complain. Japokuwa watu wanasema kwamba hizi ni sababu za kibiashara, kwa sababu we all know kwamba leo pia MacVoice alikuwa anatambulishwa leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021, na Cheed pia alikuwa ilibidi atambulishwe leo leo, yani ngoma zake zitoke leo leo, na Cheed ndio alikuwa kwanza kutangaza. Baadaye RAYVANNY pia naye akaja kutangaza kwamba msanii wake anatoka tarehe ya leo, yani kazi yake ya kwanza inatoka leo. Na jana bwana tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 msanii kutoka Kings Music Tommy Flavour ameachia ngoma yake ya kwanza kutoka kwenye albamu yake. So imekuwa ni siku fulani mfululizo ambazo kiuhalisia zinahitaji ufanye investment kubwa sana, unahitaji uwe na strategies kubwa sana ili msanii wako afike mjini. Otherwise unaweza kushangaa kazi zako zisifike popote, kwa sababu tunaamini kabisa RAYVANNY pia akajipanga, na tunafahamu kwa sasa RAYVANNY na Harmonize ni watu ambao anasema kwamba wana ushindani wa kibiashara wa chini chini ambao upo katikati yao. Tumeona maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na mengi yakiwa yanajiri katikati yao. So wamekuwa ni watu ambao kibiashara tayari wameshakuwa tofauti kibiashara. So watu wanategemea kwamba hii itakuwa ni ushindani kati ya MacVoice na Cheed, na pengine labda Harmonize ameona kwamba uongozi wa Konde Music Worldwide umeona kwamba sio sahihi kwa sasa kumweka Cheed kwenye competition. Maybe imekuwa hivyo hiyo kwa mujibu wa mashabiki ambao pia wanakuwa na hoji kwamba Harmonize aba Cheed ametolewa ili wasifanye ushindani na MacVoice ambaye anatarajiwa kutambulishwa leo. So itakuwaje? MacVoice anaingia mjini peke yake, Cheed tena yupo, au naye RAYVANNY atatangaza kwamba bwana na mimi nimeahirisha, anamsubiria mpaka Cheed pia naye atambulishwe. Yes, kama amedhamiria hivyo mtu ashindwi. Kama ameamua tu kuingia katika ushindani wa kibiashara, unaweza kashangaa naye RAYVANNY akatangaza bwana MacVoice Day leo hamna bana, tunafanya vitu vingine, tutatangazia. Siku Cheed akitangaza na wao pia wanatangaza. Of course ni mambo ya kibiashara ambayo kimsingi huwa ni mazuri pia, kwa sababu inaleta mwamko katika game, ili mradi tu iwe katika upande positive zaidi, inakuwa inaita vibe. Wasanii wanaposhindana kikazi inakuwa ni jambo zuri sana, na kila mtu anaweza kuumiza kichwa kuhakikisha kwamba anampelekea shabiki yake kitu bora zaidi kuliko mwenzake. So ndo hivyo bwana. Habari ambazo tumezipata hivyo sasa, Harmonize amesitisha hii issue nzima ya Cheed Day leo na haitokuwepo. Watatangaza ni lini ambayo Cheed atatangaza kazi zake tena kwa mara nyingine kwa Watanzania baada ya kutoka chini ya recording label ya Kings Music ambayo inasimamiwa na Ali Kiba. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. You can drop your comment hapa chini kuhusiana na issue hii nzima ya Cheed Day leo kutokuwepo. Wamefanya poa au wamemkatili Cheed bana? Drop comment yako hapa chini, lakini nikusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.